Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na babake Paula,
Yep.
P-Funk Majani.
Mm.
Huyu ni mzazi mwenza wa Kajala, baba mzazi wa Paula.
Kabisa. Mm.
Ameweza kuzungumza bwana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni. Tumetoka kukuletea kitu ambacho kikubwa ambacho alianza nacho ni kwamba yeye bwana asitajwe wala asihusishwe kwa lolote kuhusiana na Paula au Kajala, kwa sababu Paula mwenyewe alishamtamkia kwamba yule si baba yake.
Kajala. Okay.
Unaona, yule si baba yake, na manake akisema yule si baba yake, mtoto kama akitamka hivyo manake si babake yupo, au sio?
Mm. Kwa mamake ndo alimuonyesha baba mwingine na yeye akazipitisha kwamba huyu kweli nimeona sifa, huyu hapa fanani na baba.
So anasema kwamba kitu kingine ambacho ameweza kukiongea kwamba hiyo kitu au hizi issue ambazo zinaendelea mitandaoni sasa hivi kuhusiana na Paula pamoja na Kajala vimemharibia pia hata familia yake.
Yeah.
Lakini vile vile anadai kwamba si tu familia yake, hata familia zingine, watoto ambao wako mashuleni wanajifunza nini kupitia huyu.
Mm. Yeah, kweli.
Anasema kwamba yeye sasa hivi hata kwenye familia yake inakuwa ni ngumu kwa sababu anamuona ni baba wa ajabu.
Mm. Sababu familia yake imepata madhara pia ambao anaishi nao sasa hivi. Asivi kwamba ni baba, mimi ni baba wa familia sasa hivi nyingine tofauti na hiyo akina Kajala. Kwa hiyo ana familia yake kwa sababu hata pale pia anajua nimsikia katoto kana kuita akisema, yeah, father, daddy, yes son, yeah, I'm coming.
Father, father, daddy, daddy.
Huwezi kufungua vitu kama kwa maana yake ana familia nyingine. Sasa wale watoto wale kupitia image ambayo imeshatengenezwa na Kajala na mtoto wake Paula wanamuona sasa wewe unaonekana huyu hapa ana vitu vya anatelekezaga labda hata watoto.
Unamuona ni baba wa ajabu.
Unaona?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kuja kuonekana kwamba wewe kumbe ipo siku utakuja ututelekeze na sisi.
Lakini pia hiyo si tu kutelekeza kwamba kuonekana wa ajabu ni kwamba labda anaonekana yule Paula, babake si P-Funk Majani.
Mm. Mm.
Wewe kumbe P-Funk Majani kwa analea hivi watoto.
Mm.
Unaona hiyo?
Yeah, kwa
Unaona kwa manake anaharibiwa taswira.
taswira yake inaonekana ni ovyo. Lakini pia yeye kwamba unajua anaweza kusema akajitetea kwamba mimi si unajua siishi na yule mtoto. Anaishi na mama yake. Kwa hiyo mimi bana mimi mm.
Lakini ni baba. Hata kama uishi naye, lakini ni baba.
Sina wanakwambia na kwamba baba malezi yako na mbona hatuyaelewelewi, umeona? Kwa hiyo anajilaumu kufikia mpaka hatua hizo image yake inaanza kuharibiwa, anapata skendo za mbaya mbaya, mara ongea tu tamko mzee, ongea, si mitandao, si mfanye hayo mambo ya mtandaoni hayamuhusu yeye.
Kweli.
Mm.
So hapa nanukuu maneno yake, anasema kwamba mimi kwa sasa nina familia yangu ambayo nina pray kama baba, na wanavyoendelea kufanya vinaathiri mpaka familia ya kwamba wanavyoendelea kuvifanya vinaathiri mpaka familia yangu hii nyingine, kwa sababu kwa sababu inahusishwa nao.
Mm. Yeah.
Maana ile familia yake inahusishwa nao.
Na hao maswala ambayo yanaendelea kina Paula na Kajala.
Na Paula Kajala kwamba nyie si ndugu zake wale.
Baba wewe si baba ndio wewe, maanake baba wewe mtoto wewe babako si ni P-Funk Majani ambaye ni babake na Kajala na Paula. Kwa hiyo Paula akafanya hiki na hiki na maanake malezi yake babako naye angalia.
Maanake wote ni wale wale.
Kwa mtoto anakuta anapata hadi anakuwa anasema wanaanza anajisikia vibaya mtoto.
Anasema uchafu wao wanaofanya una reflect kwa hawa wengine. Wanatuvunjia sana heshima hawa watu.
Umeona?
Wanatuvunjia sana kwa sababu uchafu wao wanaofanya hawa na wenyewe wanahusishwa nao kwamba nyie wote ni familia moja.
Heshima. Mm. Familia ya kwa maanake na hadi watoto wale wanakuwa wanaonekana ni wako ovyo. Kwa mwamba hajapenda.
Mambo
Hapendi kabisa nicho kitu anaonekana mtu anaongea yuko serious na kwamba sijui unanielewa, si unaelewa unachokiongea. Yaani unakuta mtu anafanya hiki na hiki alafu sijui unaelewa. Sasa maana yake unaona sasa mtu hajapenda yani. Hapendi kabisa na akwambia haya mambo yanaendelea yabaki huko huko. Ni mambo ya mtandaoni.
Sema kitu kimoja ambacho nimeona huyu baba Paula akipendi P-Funk Majani.
Mm. Yeah.
Namuita baba Paula kwa sababu yule ni mtoto wake, wa damu, au sio?
Yeah. Huwezi, yeah, sure.
Au nakosea ndugu yangu?
Huwezi kubadilisha ukweli, utabaki hivyo kwa sababu walio wengi tunatambua hivyo. Labda aje tena Kajala na Paula watuthibitishie kwamba yule sio baba.
Baba
Japokuwa Paula ameshamkana.
ni kama vile ambavyo ilikuwa kwa Mondi, au sio?
Mm. Yeah.
Tulikuwa tunamuita baba Diamond mpaka pale ambapo ilikuja ikasemekana kwamba bwana yule sio
Kuja kuthibitisha kwamba sio baba mzazi wa Diamond.
yani kwenye public, kwenye jamii wakatangaza kwa watu kwamba bwana A B C D E kinachoendelea.
Mm. Mm. Kwa watu.
Sasa P-Funk Majani, kitu ambacho nimeona kipendi hasa ni kuweka mambo kwenye mitandao, kumkuza mtoto kwenye mitandao,
Yeah. Kwamba kila kitu hadi
anachokifanya, kusoma kwake, kila kitu kwake, kula kwake, kupiga mswaki, kufanya nini ni mitandaoni.
Kwenda kwamba sio kila kitu mna hadi ushauri watu siku hizi wanataka unaenda kuambia mtandaoni, kwamba
Sio kitu kizuri. Kwa maana yake inavyoonekana hapendi mambo ya mitandaoni. Na ni kweli, kwa sababu hata toka zamani pia aliweza kuongea kwamba amekorofishana na Kajala kwa sababu Kajala hataki kumsikiliza.
Da hatari.
Anamwambia bwana, huyo mtoto usimuweke kwenye mitandao. Aliongeaga zamani sana, unasikia kwa miradi hayo kwamba alimwambia Kajala kwamba bwana Kajala, huyo mtoto unavyomlea sivyo.
Kweli. Yeah. Yeah.
Mtoto huyu kumweka mitandaoni kwa sasa bado.
Okay.
Akifika umri wake utamweka, lakini kwa sasa muache asome, amalize kusoma, apate maisha zake mwenyewe.
Utamweka. Mwache kwanza. Sure.
Akiamua sasa kwamba bwana nataka kuwa kwenye mitandao, tayari ana ufahamu wake wa akili, kwa anajua mwenyewe kwamba nianzie wapi, nikifanya hiki nitakosea, nikifanya hiki nitapatia.
Anakuwa anajua wanaanzia wapi. Kweli. Kwa maana alikuwa sahihi kabisa.
Au alikosea ndugu yangu? Alikuwa sahihi kabisa.
Kwa sababu kwa umri ule, huenda yani sio vizuri. Ni mtoto wake sawa, ni mtoto wa star. Yeye mwenyewe anajifahamu kwamba anajua, unajua yule yupo kwenye game kitambo sana. Anajua madhara ya ustar. Kwamba sana hapo kwamba mtoto wangu naye akishaingia huko kwenye mitandao ya kijamii kutatokea effect hii na hii hapo na hii. Kwa hiyo maana yake inabidi sasa nipambane mtoto wangu asiingie kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa
Sasa yeye anafahamu, angekuwa labda ni mtu loko tu, labda hajui hata maana ustar ni nini, yani ni mtu mdogo yani wa chini.
Ambaye ndo kwanza anakurupukia mitandao.
Ndo kwanza anasema mwanangu naye awe fame apate umaarufu. Lakini yeye hapa ameishi kwenye star toka zamani, na sisi watu kabla hata Instagram, yani yeye ni star. Yani kabla hata Instagram haijawepo bado watu wanatumia vitu, yupo anazidi mabadiliko anamkuta, anaendelea nayo mpaka sasa hivi amefikia hapa, sema ameshaona effect ya kuwa kwenye mtandao na kutokuwa kwenye mitandao.
Au yeye mama hajaona effect yake. Unaweza kukuta mtu wewe unaona anapata effect, lakini kumbe yeye ndo anaona.
Sijajua ndugu yangu. Mama yeye anasherehekea. Sasa ndo hapo, sasa ndo hapo nakwambia za kwako za kuambiwa changanya na zako, afu uone madhara ni wapi, kipi ni kizuri. Umeona kama umeambiwa kama ni kibaya, afu nawe basi tathmini kwamba hivi kweli ni kibaya. Kukaa mtandaoni kuna ubaya wote. Kwa hiyo inabidi unaojifikirie, ukishaona kwamba kweli hapo ni mbaya, unamtoa mtoto.
Namtoa mtoto.
Unakuwa maana yake mwenye madhara, mwenye matatizo makubwa hapo, lawama zote zinaenda kwa Kajala kwa sababu yeye ndo anaishi na mtoto. Kwa naye ndo anayemlea mtoto.
Na yeye ndo anamlea mtoto. Na yeye ndo amemruhusu mtoto aingie kwenye mitandao.
Hadi na simu enda ndo kamnunulia yeye. Kwamba mwanangu chukua hapa iPhone, chukua mwana simu yangu, mwanangu chukua hapa simu.
Sio alinunuliwa na Wema bwana.
Si Wema alikataa. Wema sasa alisema kwamba mimi sina hiyo pesa, nitoa wapi kununua hiyo simu. Sasa alikanushaga Wema.
Alikataa.
Alikataaga Wema. Ile iPhone si macho matatu alikataa.
Mimi sikusikiaga hiyo.
Alisema kwamba mimi simu, watu wanasema kama nimnunulia Paula si simu, nimetoa wapi hela ya kununua simu mimi milioni ngapi hizo? Alikataaga Wema. Alikanusha.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.